Walimu shuleni vimekuwa vikigonga vichwa vya habari kuanzia Kisii ambapo mwanafunzi aliwashambulia walimu wawili kwa kuwadunga kisu, mwingine akijaribu kujitoa uhai, na Vihiga ambapo mwanafunzi alidaiwa kumuua askari wa shule kwa kumpiga kichwani. Sharon Baranga na tathmini hiyo.
Ni wiki ya tatu tangu wanafunzi waliporejea shuleni kwa muhula wa pili. Na kama ilivyotarajiwa, kufikia sasa wanafunzi na walimu wangekuwa wameanza masomo ili kujaribu kuokoa muda waliopoteza mwaka uliopita. Lakini kuna wanafunzi ambao badala ya kuwa shuleni wamefikishwa mahakamani kwa mashtaka ya majaribio ya mauaji au kushambulia walimu miongoni mwa watu wengine. Katika mahakama ya Kisii, mwanafunzi wa kidato cha tatu kutoka shule ya upili ya Kisii ameshtakiwa kwa kujaribu kuwaua walimu wake wawili. Kisa hiki kilifanyika tarehe 12 mwezi huu. Mmoja wa walimu alidungwa kisu mara nne. Sasa wanasaikolojia wanasema kuwa huenda mwanafunzi huyu alikuwa na machungu moyoni kutokana na athari za virusi vya korona nyumbani kwao.
COVID came, nobody was prepared. Many never knew what the impact of this particular pandemic could be like. And when you look at this, the pandemic came to expose the rotten structures or even the dysfunctional in the family system, all right? And in this particular case, you find that so many young people were abused, exposed to a lot of trauma. And out of this, that's why you find that some of them, they retaliate and they tend to be reactive in such a way they end up harming another person. So there's a lot of anger that has been built within them. And they only wait for that moment where there's a trigger for them to just explode and express how they feel.
Kisa hiki kilishtua familia na walimu hao.
Sasa naomba serikali ichunge walimu kwa sababu watoto wa leo ni watoto wabaya sana.
Of all, we are grateful that our family member is alive, but we want to appeal that teachers need to be protected, they need to be safe, so that their welfare is well known, because students who've joined school, they also need to be taken through to be given some form of psychosocial support, because some have gone through various challenges over these 9 months.
The World Health Organization had actually predicted that in the year 2020, mental health will be the leading cause of death among the young people. The mental health conditions that are actually affecting these young people. And when you look at the COVID, this came just to amplify the magnitude of these effects. It doesn't mean that this was not happening before then, all right? But remember, COVID came with a lot of pressure. There was a lot of disruption in terms of the routines.
Mwanafunzi aliyehusika aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000. Kesi itasikizwa tarehe 27 mwezi huu. Hata hivyo, kumekuwa na baadhi ya watu wanaolimbikiza lawama kwa wazazi wakisema hawakuwa wanashughulikia watoto wao walipokuwa nyumbani mwaka uliopita.
A lot of disruption in terms of the routines. And when you find that children they were sent home, away from their daily routines, where there was a lot of structure, order, and discipline at school. And when they went back home, they found a place where everybody else is stressed up, okay? So this just amplified the whole issue, because you find that somebody who didn't have a balance in life in terms of managing their own issues, when they found parents who are not doing well in terms of, say, the workplace, most of them were chased away from their workplace, they were sent home. So you find that most of them, they had a lot of heart. They were going through some sort of loss, say, opportunities at the workplace. Some lost their loved ones. And out of this, you find that this found its way to the young children, or even the ones that are going back to school in this particular time.
Wanasaikolojia wanasema kuwa wasimamizi wa shule wanapaswa kupanga njia ya kuhakikisha wanafunzi wote wanapokea ushauri nasaha. Sharon Baranga, TV47.
Tuangazie masuala ya